Asanteni sana. Mungu awabariki. Praise team, asanteni. Mungu awabariki. Mchungaji Androniko Manase Mkuyu, kwa neema ya Bwana ndio naongoza kanisa hili la TAG Kipondoda, na sasa ni takriban kama mwaka sasa unakaribia kuisha tukiwa mahali hapa pamoja na mke wangu mpenzi. Hebu mke wangu simama, njoo mahali hapa ili upunge mkono na watu wote wakuone. Huyu mrembo wangu huyu, hebu Amen. Jamani, makofi mengi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Ninawapenda. Mungu awabariki sana wageni wote mliofika mahali hapa. Jisikieni nyumbani. Mungu awabariki. Amen.
Asante jamani, Bwana asifiwe. Tunayo maadhimisho ya idara ya uinjilisti ambayo yanafanyika hapa kitaifa, na leo tumepata heshima kubwa ya kutembelewa na mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti taifa, na ameambatana na mke wake pamoja na kwaya kutoka kanisani kule. Tumeiona mahali hapa. Sisi watu wa Kipondoda tunamshangilia sana Bwana Yesu, na tunamshukuru Mungu kwa huduma zote ambazo zimefanyika kwenye maadhimisho. Na leo kama vile kichwa changu kinaanza kufanya kazi vizuri sasa, kwa sababu kilikuwa kinafanya kazi kwa kasi zaidi, lakini sasa naona kama vile naanza kupunguza. Nadhani jioni nitapumzika vizuri. Namshukuru sana mke wangu, aliniruhusu niache simu yangu hewani tena ikiwa na mlio, hata saa 8 usiku nilipokea simu. Kwa hiyo tulikuwa pamoja. Mara nyingine nilikuwa nikitoka asubuhi narudi usiku, kwa hiyo nakuta tayari ameshalala. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa maadhimisho haya, na washukuru washirika wote wa kanisa la TAG Kipondoda, na naomba pia nimuinue mama muasisi wa kanisa hili. Amen. Asante. Mama yangu huyu, Mama Muhuri, tuko naye mahali hapa, tunajisikia vizuri. Alikuwa na safari ya kwenda KCMC kwa ajili ya mtoto wake, lakini nikamwambia naomba usiondoke, uwepo, alafu ataondoka kesho. Kwa hiyo baadaye tutaomba kwa ajili ya safari yake, kwa ajili ya binti yetu Gladi, kwa ajili ya matibabu ya macho. Lakini kanisa letu la Kipondoda, wazee wa kanisa naomba wasimame ili waweze kuone. Wazee wa kanisa, wazee wa kanisa wako wanne, mmoja yuko pale Muhimbili anauguza. Na omba niwainue pia washirika wote wa TAG Kipondoda wasimame. Amen. Asanteni sana. Asanteni sana, hamkuniacha. Niliwaona wataalamu wa umeme walivyokuwa wanahangaika kuhakikisha kwamba wanapanda kwenye ngazi mpaka tukapata umeme. Wako mahali hapa, tunawashukuru sana. Jinsi ambavyo mlipanda kwenye jukwaa kule, mkajenga jukwaa, mkapandisha spika, vijana nawashukuru sana. Na leo baada ya mkutano tu pale pote pawe peupe. Kipondoda ninawaamini. Sisi hapa ni kazi na kazi na dawa, sio kazi tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini karibuni sana wageni, tunawapenda. Mheshimiwa mkurugenzi, najua umekuja na timu kubwa mahali hapa, lakini tambulisha wainjilisti waliokuja pamoja naye, alafu ataendelea mbele yeye na mambo mengine atakayofuata. Lakini naomba niwatambue kipekee kabisa watu wageni wote kutoka jimbo la Manyoni ambao wameabudu mahali hapa. Naomba wasimame. Wachungaji nawaona, asante sana, makofi kwao. Asante, nawashukuru sana kwa kuja mahali hapa TAG Kipondoda. Lakini kipekee pia niwatambue watu waliompa Yesu maisha kwenye mkutano wa Injili ambao tumeufanya leo. Ni siku yetu ya tatu, tunaenda kumaliza. Wewe ambao umekuja kwa mara ya kwanza na umeokoka na umekuja Kuabudu pamoja nasi leo mahali hapa TAG Kipondoda, naomba usimame. Waliookoka kwenye mkutano, asante sana. Hebu simameni, simameni. Asante. Asante. Simama tu mama. Simama hapa leo pamoja nasi wameabudu watu watatu. Mungu ni mwema. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Na ndio maana ya uinjilisti. Wako wanne. Watu wanne wamekuja. Karibuni sana, na baada ya ibada ninyi ambao mmempa Yesu maisha pamoja na wageni wengine wote, tutabaki, tutaonana baada ya ibada. Lakini kwa heshima kabisa naomba nimkaribishe mkurugenzi aweze kuwatambulisha wageni wengine pamoja na kutuletea yale ambayo yako mbele yetu. Karibu baba mkurugenzi.
Asante baba. Barikiwe sana. Haleluya. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana Yesu na nguvu zake pamoja na Bwana, na kwa pamoja tutatenda makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana, naomba tuketi. Mpendwa mchungaji na mama mchungaji na washirika wazuri wa kanisa la TAG Kipondoda, na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa kweli sisi tumejisikia vizuri sana kuabudu kwenye kanisa hili. Jina la Bwana libarikiwe. Na tumefurahi kumfahamu mchungaji kwa vizuri. Kweli nimemsumbua sana huyu baba pamoja na mke wake na kanisa hili. Jamani, hii ndiyo kazi. Nakushukuru sana mchungaji, wewe pamoja na timu yako na watu ambao wamefanya kazi pamoja na wewe. Tunawashukuru sana. Hatuna maneno yanayoweza kutosha, lakini ujue tu kwamba tumekushukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefurahi pia kumfahamu mama mchungaji Muhuri, mtumishi ambaye ametangulia kwa Bwana. Nimefurahi kumfahamu, yeye ndiyo muasisi wa kanisa hili. Tumefurahi kukufahamu mama, Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimeongozana na mke wangu. Naomba Neema uje uwasalimie watu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa wapi hapa?
Kipondoda.
Kipondoda. Mungu, mtaa wa Yesu.
Mtaa wa Yesu.
Kwa kweli nilikuwa sijawahi kuona, nimepita mitaa mingi, hata kule kwetu kuna mitaa, lakini sijawahi kuona mtaa wa Yesu. Lakini Mungu awabariki watu wa hapa Kipondoda kwa sababu mna maono makubwa ya kuweka hadi mtaa wa Yesu. Mmelitambulisha jina la Yesu. Mungu awabariki sana, tunawapenda na tumejisikia vizuri kuwepo katikati yenu asubuhi ya leo. Na mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa kibali na nafasi ya kuweza kuambatana na huyu rafiki yangu, mume wangu. Tumekuja kwenye uinjilisti. Mungu awabariki sana. Mimi huku Singida ni kwetu, lakini mashariki kule karibu na Manyara kabisa, maeneo ya Iramba mashariki kule, Singa au Iribadau, tuko Manyara huko. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Singida. Mungu awabariki sana. Asante. Karibuni Dar es Salaam.
Amen. Huyu mama nimeishi naye sasa miaka 31. Na Mungu ametujalia kuwa na watoto watano. Mmoja yuko mbinguni na wengine wakubwa wawili wameshaolewa, wa mwisho yuko form 3. Kwa hiyo sisi ni wababu na bibi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kwa neema ya Mungu nimefurahi sana kuongozana na watumishi wa Mungu, wainjilisti wa taifa. Na ningeomba waje wote hapa mbele kwa sababu leo tuko live.
Leo tuko live hapa, mnaona watu wa Mungu tuko live. Amina. Kwa hiyo ukae vizuri vizuri, live live. Amina. Naomba wainjilisti wa taifa moja wote mje. Nitataka wote mjitambulishe mmoja mmoja. Mimi nawafahamu majina yao, lakini nataka wajitambulishe mmoja mmoja na mahali wanapotoka. Na katika msafara huu kipekee tunaye huyu mama huyu. Huyu mama ni mtu wa pekee sana sana. Huyu mama mnayemuona umri wake ni wa kunizaa mimi. Mama yangu mimi alikuwa na umri kama wa kwake huyu. Lakini huyu mama anafanya kazi ya uinjilisti katika nchi hii sijapata kuona. Na wakati mwingine hata naweza nikasema katika wainjilisti tulionao ambao huwa wanafanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii ya kuzunguka kijiji kwa kijiji, mji kwa mji, ninawafahamu wawili kwa karibu sana. Mmoja ni yeye. Kwa umri huu mnaomuona ana uwezo wa kutoka nyumbani kwake mwezi mzima asirudi, na yeye anaendelea kwenda vijijini. Yeye ni mwinjilisti wa vijijini, kijiji kwa kijiji. Yeye pamoja na katibu wetu mkuu Profesa Mato. Yule baba pia ni mtu wa ajabu sana. Yeye ni profesa, ni mwalimu wa chuo kikuu, lakini alichelewa hata kupata uprofesa kwa makusudi. Akasema nilitaka nichelewe wasije wakanibana sana kwenye uinjilisti, maana nilikuwa natamani nihubiri kila mahali. Sasa nikipata uprofesa ninaongezewa majukumu ya kitaifa. Kwa hiyo akachelewesha, lakini leo hii amestaafu kabisa na ameingia moja kwa moja kwenye kazi. Naomba mama ujitambulishe vizuri sasa.
Haleluya. Kwa jina langu naitwa Mchungaji Ruth Zefania Tem. Mimi ni mchungaji wa Tanzania Assemblies of God, Kimara, Dar es Salaam. Tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Ikiwezekana, yote yanawezekana. Ukiweza, hakuna jambo lisilowezekana. Mungu awabariki.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Nelson Kazimoto, niko Kigoma Ujiji na ni mkurugenzi wa jimbo kule. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa William Msimbe, natokea Morogoro, wilaya ya Kilombero, sehemu moja inaitwa Ifakara. Namshukuru Mungu pia kupata kibali kuwepo mahali hapa. Kwa neema ya Bwana tuko hapa.
Amen.
Watu namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji. Napenda niwatie moyo wenyeji kwa sababu ya ujenzi. Najua ujenzi ni kazi ngumu, wengine wao wanakimbia, lakini mmeshikamana, leo tumeshika, tumeliona jengo zuri. Bwana awabariki sana kwa michango yenu wenyeji wa hapa. Karibuni sana kwetu Ifakara. Ni nchi nzuri, imejaa samaki, imejaa mpunga. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isaya Tem, nimetoka Kilimanjaro. Namshukuru Mungu kuwepo hapa pamoja na ninyi. Pale ni makamu mkurugenzi wa idara katika jimbo la Kilimanjaro Magharibi na ni mwinjilisti wa taifa.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Erasto Felix Kihongo, nimetokea Dar es Salaam, ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja, makamu mwangalizi na mwinjilisti wa taifa. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Esther Zawadi, natokea mkoa wa Mtwara, ni mbali pakani na Msumbiji. Kwa hiyo nipo kule Mtwara, ni mwinjilisti wa taifa na pia kwenye jimbo ni makamo mkurugenzi wa uinjilisti. Karibuni sana Mtwara, kuna korosho na kuna samaki mchanga.
Amepata wanachama.
Ni watamu sana.
Ala.
Na muda mwingine tunaletewa mafungu ya 10 vyura wale wekundu wekundu wale ambao wanalia. Karibuni sana, kuna mboga mzuri, na asante kwa ajili ya mchungaji mwenyeji wa hapa, amenisaidia sana, alinitafutia na chumba. Mungu akubariki sana baba, nilikusumbua sana, ubarikiwe.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana sana sana. Naomba mrejee. Mungu awabariki. Huyu mchungaji tumefahamiana tukiwa vijana mwaka 89. 89 wangapi walikuwa wamezaliwa? 89. Si umeona waliokuwa wamezaliwa mwaka 89? Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa wachungaji miaka hiyo yote. Mimi nimeanza uchungaji mwaka 88, mwenzangu alianza 86, alinitangulia miaka miwili. Sasa bibi yeye ameanza uchungaji mwaka 79. Wangapi walizaliwa mwaka 79 hapa walikuwa tayari? Hao. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka 79 walikuwa wamezaliwa wachache sana humu ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi bibi ameanza nikiwa darasa la 3. Ndio ameanza uchungaji, mimi nilikuwa darasa la 3. Si umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Kazana, bado hatujafanya chochote. Mpendwa mchungaji, ninakushukuru sana. Narudia kusema maneno hayo. Nakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kutusaidia kuandaa kama mwenyekiti maadhimisho. Na leo hii tunapohitimisha ni kwa sababu kuna watu wamefanya pamoja nasi. Naomba sasa niwatambulishe hawa nilioongozana nao. Kwanza kuna watu kutoka ofisi yetu ya uinjilisti. Tunaye kaka Victor ambaye ni mhudumu wetu wa ofisi kwenye ofisi ya Dar es Salaam. Cho Lugoe, yeye ni mhudumu wetu kwenye ofisi yetu ya makao makuu pale Dodoma. Hawa ni wafanyakazi kutoka ofisi ya uinjilisti. Lakini nimeongozana na wanakwaya. Hizi kwaya jamani ni kwaya mbili tofauti, lakini wakiwa hapa ni kwaya ya Ukonga. Jina la Bwana libarikiwe. Na nyimbo wanaimba utafikiri zote ni kwaya moja. Na nimeamua kujifunza hivyo kwa sababu nataka nitumike pamoja nao wote. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuna viongozi. Tuna viongozi kwenye hizi kwaya. Naomba viongozi mje hapa mbele. Mwenyekiti na kamati yako pamoja na walimu mje hapa mbele. Wote. Imekuwa kwaya maarufu kwa sababu imehudumu katika mikutano mikubwa ya TAG pale makao makuu. Na pia mwaka huu kwaya yetu ya watoto imealikwa kwenda kuhudumu kwenye maadhimisho ya miaka 85. Kwaya yetu ya watoto imealikwa pia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Tumejulikana. Amina. Kwaya ya wana wa Asafu ina mwenyekiti. Mwenyekiti ni huyu hapa dada huyu. Huyu ni mama mchungaji. Mume wake ni mchungaji wangu msaidizi, anaitwa mchungaji Ezekiel. Na yeye tuko naye, ila yeye amekwenda kuhudumu mahali pengine. Yeye ni mwenyekiti wa kwaya ya wana wa Asafu, na huyu hapa ni makamu mwenyekiti, anaitwa Romanus. Na pia tunaye katibu wa kwaya, hatujaja naye, lakini tunaye mtunza hazina wa kwaya, Mama Irene. Yeye ni mama mtu mzima kama mnavyomuona, ila anaonekana dada dada. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mama ni bibi huyu sasa hivi. Ni bibi. Lakini bado unaonekana, usije ukashangaa watu wanakuchumbia. Kwa sababu una pete basi wataogopa. Lakini pia watu wa Mungu, ninaye mama mchungaji. Bahati nzuri nimekuja na Mama mchungaji, mama wachungaji wawili na mchungaji mmoja. Mchungaji mmoja tumemwacha kanisani, mume wake wa huyu. Huyu ni binti yangu, anaitwa Esther. Ni binti yangu kwa sababu mama yake ni dada yangu na ni mtoto ambaye pia amekulia nyumbani mwangu. Tunamshukuru Mungu. Mama yake pia ni mchungaji kwa sasa. Amina. Alikuwa katibu wangu wa kanisa nikiwa Kibaha, lakini baadaye na yeye ameitwa. Sasa yeye ni mama mchungaji, mama yake ni mchungaji, mume wake mchungaji. Watu na utani pale kanisani kwetu, ukitaka kuwa mchungaji msaidizi kanisani kwangu, mke wako aitwe Esther. Maana huyu ni Esther na yule ni Esther. Tunaye mwenyekiti wa kwaya ya BYC Kiligo. Huyu anaitwa Edward Kiligo, ndio mwenyekiti wa kwaya ya vijana pale kanisani, inaitwa BYC, Brilliant Youth Choir. Na pia anaye makamu wake mwenyekiti. Makamu mwenyekiti hajaja. Tunaye katibu huyu hapa. Alafu tunaye mtunza hazina, yuko wapi? Na tunaye nani? Kiongozi wa maombi wa kwaya ya BYC. Amina, watu wa Mungu. Na pia tunaye walimu. Jamani walimu, ala wengine sijamaliza. Huyu ni mjumbe wa kwaya ya wana wa Asafu. Sisi tunao viongozi alafu tunatambua na watu wawili kama wajumbe. Amina. Na walimu, kwaya hizi zinafundishwa na walimu kutoka kanisani kwetu wenyewe. Hatujawahi kualika walimu kutoka nje wakaja kutufundishia kwaya. Kwaya ya wana wa Asafu imekuwa na walimu hawa wawili kwa miaka mingi. Huyu hapa na huyu hapa. Hawa ndio walimu wa hizi nyimbo. Nyimbo zote ulizozisikia zote zimefundishwa na hawa wawili hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia wako wasaidizi wao. Yuko mwalimu wa kwaya ya BYC ya vijana ambaye sasa ni msaidizi wa mwalimu Elizabeth Mwamlima. Na huyu hapa ni Chinga. Ndio maana alisimama kushangilia Shamaki Nchanga. Anaitwa Angela au Angelina Usili. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna ambaye sijamtambulisha? Maana nisije nikapigwa mawe baadaye. Loma tayari, makamu mwenyekiti tayari. Kwa hiyo hawa nimeongozana nao ni viongozi wa kwaya hizi mbili. Lakini wakiimba, ukiona wamebadilishana, wa nyuma wakaja mbele, ujue wimbo wanaoimba ni wa kwaya nyingine. Wale wa mbele wakirudi nyuma, ujue wimbo. Nimeshawapa siri sasa. Asante, Mungu awabariki. Ukiona tu wanabadilishana, wa mbele wanarudi nyuma na wa nyuma wanarudi mbele, ujue wimbo umebadilika kwenda kwaya nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba na wanakwaya wote msimame, ambao wanaliendesha gari letu. Madereva nyosheni mikono. Wako madereva wawili. Ehe, yuko kaka hapa. Ehe, na yuko kaka pale. Kuna pesa mbili, ila tunataka ziongezeke angalau ziwe milioni. Pesa milioni, zisibaki mbili tu. Na yuko kaka mwingine hapa mbele, Kibona. Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Na yuko dereva wa mchungaji, huyu ndio mchungaji wangu mimi, ambaye huwa ananichunga mimi. Ninaomba usimame kaka Daudi. Huyu ni dereva wa mchungaji na ndiye ambaye huwa kila mahali tukienda tuko pamoja, na pia ni mwenyekiti wa CAs. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwenyekiti wa kwaya hiyo ambayo inaitwa BYC ni yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dereva wake. Naomba usimame rafiki. Yule pale.
Sasa katika mkutano huu tumekuwa na mhubiri anaitwa Amieli Katekela. Amieli Katekela ni kijana wangu. Ni mmoja kati ya vijana ambao tumekuwa tukiwatumia kwa sababu tumegundua kuna kitu ndani yao ambacho Mungu amewekeza. Na yeye ameongozana na mchungaji wake msaidizi, nafikiri atamtambulisha kwa vizuri zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Atamtambulisha kwa vizuri zaidi kwa sababu atakuja kunena neno la Bwana. Na baada ya mahubiri pia watu wa NYTV walitamani kukuhoji, kwa hiyo utapata nafasi ya kuhojiwa na dada Mese. Tunao hawa watu wa NYTV crew, ninaomba Mese usimame. Yule pale ni mtangazaji kutoka NYTV, na yeye huwa hawezi kujipiga picha mwenyewe mpaka asaidiwe. Yaani yeye ni kama kinyozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hawa ni watu ambao TV yao imekuwa maarufu sana sasa hivi. Kila ukifungua mahali utaona tu NYTV. Na wamejihusisha sana na mambo ya kiroho. Kwa hilo mimi nawapongeza sana NYTV. Maana wanajihusisha sana na mambo ya kiroho na kupromote kanisa na kupromote kazi ya Mungu. Muendelee kuwaombea kwa sababu pia hawatakiwi kwenye ulimwengu wa roho. Chochote kinachopromote kazi ya Mungu kwenye ulimwengu wa roho ni adui. Waombeeni Bwana aweze kuwasaidia, awakuze, awape neema na kuwawezesha. Kazi hii ikifahamika kila mahali na injili ikahubiriwa kwa mbinu mbalimbali, Yesu Kristo atarudi mapema. Naomba sasa nimlete mhubiri ambaye atatuletea neno la Mungu siku ya leo, na baada ya hapo tutamwachia mwenyeji aweze kuendelea. Lakini nitakuwa nimekosa fadhili kwa sababu kuna mwinjilisti ameshukuru, lakini pia mimi niwashukuru sana Wakristo wa kanisa hili kwa kazi hii ya ujenzi. Kazi hii ya ujenzi sio mchezo, na naomba kwa sababu nina wainjilisti wa taifa hapa, naomba sasa tufanye kitu na sisi kutoka mifukoni mwetu. Kutoka mifukoni mwetu tuangalie kama tunaweza tukafanya chochote kabla hatujaondoka, kwamba tumeweza kufanya kitu.
Bariki kwa hili.
Asante.
Maana Roho alisema na mimi nitatuma 100,000 Jumatatu ijayo.
Asante. Asante. Aha. Mzee anasema yeye ataleta 100,000 Jumatatu ijayo atazituma. Asante mama. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Nzuri hawa. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Zimeisha. Wanakwaya nani ananiunga mkono? Wanakwaya nani ananiunga mkono? Maana na nyinyi ni wainjilisti wa taifa sasa. Na nyinyi ni wainjilisti wa taifa sasa. Hapa hapa nitashangaa nimepata hela za kutosha tu mifuko ya simenti. Asante sana mama. Asante sana. Asante sana. Ngoja nijihesabu nione zimefika ngapi. Naona watu wanaendelea kujaa roho. Hapa. Za kutosha tu. Nifike 300,000. Tena ilikuwa 291,000. Kwa hiyo tayari hapa nimepata 300,000. Unaona mambo haya? Asante sana. Simenti ya kujazia hapo juu hapo. Amina. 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 Asanteni sana sana sana. Kwa hiyo jumla itakuwa 300,000, 452,000.
452,000. Baba mchungaji ataleta na wana wa Asafu wataleta. Tumekuja kama wageni, lakini mgeni njoo ndio msemo wetu. Kuna wageni wengine ambao ningependa nipige nao picha. Wale wageni ambao wameokoka kwenye mkutano, na waomba mje hapa. Nyinyi ni watu wa maana sana. Naomba nipige na nyinyi picha.
Ni nini? Nikasema ni story ndefu. Nikamuhadisia. Akasema mbona shida yako ni kubwa kama kuliko yangu tu. Nikasema hamna, yangu mimi ni kwa utukufu wa Mungu, ila wewe umepigwa na shetani. Kwa hiyo kama tunaongea tuongee. Akasema hamna, mimi hapa siwezi kuongea na wewe. Beba begi lako na vitu vyako twende tukaongelee kwangu. Nikasema wow, pakulala nimepata. Tukakunja mashuka, miwa ikabadilika ikawa sio nguzo ya nyumba, ikawa chakula. Tukaenda tunakula miwa mpaka kwake. Wakati tunaongea, kumbe ana kawodi fulani hivi, ana dispensary kwake na kawodi wagonjwa wanaletwa wanalazwa. Kukawa kuna mgonjwa mmoja, mtoto miaka kama 9 hivi. Akaniambia katikati ya mazungumzo, yule dokta akaniambia, ila mtumishi, kuna mgonjwa humu bwana ananisumbua. Nimempima vipimo vyote ila ugonjwa hauonekani, damu inaisha tu. Naomba twende labda umo. Nikasema twende nikemee ni pepo. Nikaenda nikamuombea yule mgonjwa. Nikasema ile faraja ya kiinjilisti tu, Bwana atamponya. Twende tukaendelee kuongea. Tunarudi hivi, hali ya mgonjwa ikazidi kuwa mbaya. Imefika saa 5 usiku. Yule dokta akaniambia twende umuombee alafu kuache upumzike, kesho nayo ni siku. Sawa. Nikaenda kuomba tena kumwombea huyo mtoto. Hali inazidi kuwa mbaya, nikasema tumwamini Bwana. Nikaenda kulala. Saa 10 naamshwa. Njoo muombee tena, hali ni mbaya. Nikaenda nikaomba tena. Tukajipa moyo, Mungu mponye huyu mtoto. Bwana amemponya. Amen. Tunarudi kulala saa 12. Mtumishi njoo umshukuru Mungu, kijana ametuacha. Nikasema Mungu, yani umenileta, mwenyeji wangu amenikataa. Hata ambaye amenipokea ameliamini jina la Yesu, hata siku haijaisha. Mgonjwa ambaye angepona huyu dokta akaamini, sasa akafa. Nitahubiri nini? Nikasema sasa Bwana, ama uniue wewe ama nijiue mimi. Maana hapa sina cha kuhubiri. Na kijiji hiki kwenda kijiji kingine kwa mguu ni masaa 10, na kuna milima kama mitatu katikati. Hali ikawa ngumu. Nikajipa moyo tu kiunyonge, nikaenda nikaomba. Wakafunga hiyo maiti, wakaanza safari kwenda vijiji vingine kuzika. Vijiji fulani vinaitwa Mwese. Mimi pale sasa sio injili tena, imebaki ni maombi ya kulia. Akili nyingine inaniambia, kwa nini usiviache ukatafuta hela urudi kwenu? Lakini akili nyingine inaniambia, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nikasema siwezi kuikana imani ya Yesu. Madamu nimekuja kuhubiri, Mungu atajitwalia mwenyewe, kuna njia nyingi atafanya. Nikatulia. Wale watu wameenda. Mimi nikaanza kushuhudia pale, na baki na yule dokta, tunatembea mtaa kwa mtaa tunashuhudia. Siku hiyo ya kwanza ikaisha. Siku ya pili wakapiga simu asubuhi wale walioenda mazishini. Wakasema, jamani, wazee wa mila huku wamekataa kuzika kwa sababu mizimu imesema mtoto amekorogwa na maombi. Kwa hiyo yule aliyemuombea ndiye aje azike. Yule dokta akasema, mchungaji, wewe nenda, mimi siwezi kwenda na wewe maana niko kazini, ila nakutafutia mtu mwingine anaombaga ombaga kama wewe, labda akushindikize. Wakaleta mchungaji mmoja wa EAGT.
Nilipomwambia tunaenda kuzika mtoto sinali imekaaje, akasema wewe sitaki, siendi, nenda we mwenyewe, wale watu nawajua. Nikasema hey, yamkini kuna mabaya huko. Akatokea mwingine jamaa tu wa dini ya Anglikana, akaniambia mimi nitakushindikiza, nina mafuta, nina pikipiki, twende. Nikasema twendeni. Tumekwenda masaa 9 njiani. Wale watu wakaanza kusema hii maiti mwisho itanuka, omba huko huko, omba huko huko, ukute sisi tumeshaanza kuosha maiti na tunaanza mazishi. Sasa nikaanza maombi, omba, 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 nasema amen. Roho Mtakatifu akaniambia bado, endelea kuomba. Nikapata ufunuo, nikamwambia yule mzee ambaye amenipigia, mwite mama wa marehemu, nataka niongee naye. Akaitwa mama wa marehemu hapa. Nikamwambia sasa ile panic ya kiinjilisti, Bwana anasema mtoto amekufa, lakini chanzo ni wewe. Wewe ni mshirikina, unasali hujaokoka, na usipookoka wiki hii anazikwa mtoto, wiki ijayo ni wewe. Wakati naongea vile, najiuliza hata mimi kwa nini naongea, lakini nasikia tu moyoni naongea. Lile neno likamchoma yule mama, akasema, baba nimekubali, niko tayari kuokoka. Nikasema hey. Kwa njia ya simu, sala ya toba, yule mama akamwamini Yesu. Nilivyoomba akalipuka mapepo. Nikawaambia wale wazee, kamateni huyo. Wanakamata, mimi na kemea kemea kama nusu saa, pepo zikatoka. Upako sasa ukapanda. Nikawaambia huyo mzee alikuwa anaitwa mzee Sinyanya, nikamwambia weka simu yako juu ya sikio la maiti. Akasema shindwa na ulegee kabisa. Hiyo maiti ikibadilika ikawa mzuka, unataka iue mimi? Nikasema hamna mzee, takupa simu yangu kama simu yako ikiharibika, weka tu. Akaweka. Mimi nikaanza kuomba, omba na kuomba, wao wanacheka tu. Omba na kuomba, na Wasukuma wengi walikuwepo, wengi wanaongea kabisa, wanaongea lugha, yani najua hii ni kebehi, wananikebei. Kama nusu saa tena nikasikia amani moyoni. Nikamwambia haya, osheni hiyo maiti muanze ibada na mimi nakuja. Akasema hakuna ibada huku, ni mila, njoo tu wewe mwenyewe, ila utakuta tumeosha maiti. Nikamwambia haya, osheni. Tukapanda pikipiki tukaendelea na safari, tunaenda huko. Dakika kama 20 tu simu ikaita. Naangalia namba ni wao. Nikasema hii na hii simu mpaka naogopa kuipokea tu sasa. Mwisho nitaongea uongo. Yule jamaa akasema mchungaji pokea. Nikapokea. Yaani kupokea, sauti iliyoongea pale, yani kama mshituko, na sisi tukashituka. Nikamwambia mzee, huko kuna matatizo, twende, tumejiandaa, tukiona wana mapanga turudi, pikipiki ina mafuta. Akasema yamo, usijali. Tunakaribia hicho kijiji, tunakuta mtu mmoja kule, mwingine huko, mwingine huko, wamesambaa, msiba haujulikani huko wapi. Tulivyofika tu wakaona ile pikipiki wakajua ni wale. Ghafla tu wanaume kama 10 wameshatuzunguka. Wakaniambia wewe ndio mchungaji? Nikasema ndio mimi. Wakanishika mkono, twende. Sasa kule wanakonipeleka mimi naona watu wanatoka huko wanarudi mbio. Alafu mimi ndo wananipeleka. Nikajua hapa naenda kufa. Nikaanza kukataa. Sasa wale jamaa walikuwa Wasukuma, wakasema jakashi baba nakuturaga. Nikasema kuna nini, mniambie kwanza.
Wamenipeleka mpaka tukafika kwenye hiyo nyumba. Mlango ulikuwa wa bati kama huu, pamefungwa hivi. Nikasema humu sijui. Sasa akili yangu ikahama, nikajua huyo mtoto amebadilika, imekuwa nyoka. Kwa hiyo nikiingia itanimaliza. Wao wakaanza kusukuma mlango na mimi wamenishikilia ili niingie. Nikaona hapa haingii mtu. Nikaweka mguu wangu kwenye ukuta ndi. Pigeni muue humu siingii. Wamepiga fimbo mpaka wakachoka, ila nimegoma. Mwisho wakakamata mikono yangu wakafunga, wakashika miguu wakakusanya, wakafungua mlango kidogo, wakanitupa ndani, wakakimbia. Yaani naanguka, niko na mimi napiga kelele, Yesu, Yesu. Naangalia hivi, yule marehemu amekaa, alifufuka. Yaani pale pale kiwewe nikajikuta Yesu, hey, asante Yesu. Afu nikajiona mjinga kweli. Nikaanza kujiambia asante Yesu umefanya. Nikamwangalia yule mtoto nikamuuliza, unaitwa nani? Enoki. Unanijua mimi? Wewe ni yule mchungaji uliniombea jana. Nikasema, kamefufuka na kana kumbukumbu. Unaweza kuamka? Leta mkono. Kakaleta. Simama, kakasimama. Kamevimba. Nikavua shati langu nikakavika. Nikatoka nako nje. Nikawaambia wale watu, oya John, Yesu amefanya. Wakajua na mimi nimebadilika, nimekuwa zombi. Wakaendelea tena kukimbia. Nikamshika yule mtoto, nikaingia naye mpaka jikoni, nikakuta viazi. Nikachukua kiazi nikakata, nikampa kula, na mimi nikaanza kula. Nikachukua maziwa, tukakaa nje. Nikamwambia njoni tu muone. Watu walikuja, yani wananyata, waangalie ni nini. Mwisho wakasema, yazukaga. Yazukaga. Wakaanza kujiridhisha, wakagundua mtoto kweli amefufuka. Hapo hapo kumbe walipiga simu kituo cha polisi, na gari ya polisi nayo ikafika. Sasa askari ni sheria mkononi, hawakujali ni nini na nini, wakakamata mimi, kamata mtoto, kamata wazazi ndani ya gari. Safari tunafika polisi, hakuna maelezo. Wewe ndo mtuhumiwa, vua. Nikavua mkanda, viatu, weka simu hapo, lock up. Nikaingia nikalala humo. Inafika asubuhi, muda wa mahojiano, wakaniita sasa wale askari waanze kunihoji. Wanawaita wale walioita defender kuuliza ni nini. Mimi nikajieleza kwamba jamani, mimi sijui kosa, mimi ni mhubiri, niliombea huyu mtoto akiwa hospitali na mtoto bahati mbaya alikufa. Na sasa walivyoleta wakanipigia simu wakasema mizimu imekataa, imesema aliyeombea ndiye aje azike. Na mimi niliomba nikiwa njiani nakuja, nikawaruhusu waoshe maiti. Baadaye simu ilikuja wanasema nije nione, sijui nione nini, ila nimefika. Nafika nakamatwa, wananileta wakanitupa ndani, nikakuta mtoto amefufuka. Yule askari akasema unasema? Nikasema mtoto amefufuka. Yuko wapi? Ndio yule mmempeleka hospitali. Hawakuamini wale askari, wakatuma wawili wakaenda kule hospitali, wanauliza mtoto anaumwa nini, wakakuta haumwi chochote, alikuwa amepungukiwa maji drip 2 na anaendelea vizuri. Wakasema mleteni huyo mtoto, wakamleta mpaka pale. Badala ya kufungwa, askari 8 wakaokoka. Tayari tukarudi mpaka kile kijiji mchungaji alichonikataa. Wakaokoka waganga wa kienyeji 28.
Watu 140 wakaokoka, likawa kanisa. Yule mchungaji yule aliyenitambua akaja akaniomba msamaha, naomba unisamehe. Nikasema hukunikosea mimi, ulimkosea Mungu. Akasema naomba hawa washirika wote uwalete kanisani kwangu. Baba mkurugenzi anasema hakuna. Tunazungumza habari za imani. Ilinde imani. Jamani, haleluya. Nikamwambia yule mchungaji kwamba nawaleta, lakini huyu daktari huyu wa kwanza kuokoka atakuwa mchungaji wako msaidizi kwa niaba ya hawa watu wote. Ha, sawa tu, niko tayari ili mradi waje kwangu. Nikaenda Jumapili tukaabudu kwake, nikamkabidhi hao washirika. Walileta sadaka, wakaleta sadaka ng'ombe 6 na hela shilingi 800,000 wakanipa. Nikasema hivi vitu sio vyangu, aliyeponya ni Yesu. Tupige mnada, tukapiga mnada, tukapata shilingi milioni 8 jumla na zile zote walizochanga. Nikawaambia nunueni matofali, nunueni mabati, jengeni kanisa. Mimi nikaondoka. Wakanipa nauli 100,000, nikasafiri mpaka nyumbani. Jamani, Bwana asifiwe. Matokeo ya ile imani, lile kanisa mpaka leo lipo. Yule mchungaji aliye nifanyia vile alishaanguka dhambini, ila yule daktari ndiye mchungaji sasa. Halafu na mimi sikufa kiroho, leo hii ni mhubiri, nipo hapa. Jamani, haleluya. Kuna mambo mengi tunayapitia ambayo yanavunja moyo utumishi wetu, lakini hayamuondoi Kristo ndani yetu. Ilinde imani, simama na Bwana. Alisema Mungu, ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapoenda kwenye moto hautakuunguza, wala mwali wake hautakuteketeza. Nataka nikwambie, Mungu tuliye naye ana nguvu, hawezi acha tuangamie, hakuna. Yaani mimi tangu niokoke nimeyaona mambo mengi ya Mungu. Tunaposema kuilinda imani, ilinde kweli. Mungu hatokuacha. Bwana asifiwe sana. Hatokuacha. Ndio maana Paulo akasema nimevipiga vita vizuri. Tulinde imani, tuvipige vita vizuri. Wewe uliyeokoka sasa, umeuanza wokovu, ilinde hii imani ya Yesu. Mungu hatokuacha. Watumishi wa Mungu, tuilinde imani ya wokovu. Kwenye huduma hizi za kichungaji tunapitia mengi. Kuna wakati unakuta unachunga watu wanaingia na mawakala wa shetani kanisani, wanaanza na kupanga njama ufe, lakini watu wanabadilika, ila Yesu habadiliki. Usikimbie kazi, acha waende, wewe simama. Wacha nimalizie andiko hili alafu tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 23. Kutoka 23 mstari ule wa 20. Nitasoma mistari kadhaa michache hapo kwa kumalizia tu haraka haraka, nisikilize. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiliza sauti yake kweli Na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Mungu aliyoongea na wana wa Israeli kwa habari ya safari yao ya kuelekea Kanaani. Akawa anaeleza maelekezo haya yatakayosababisha nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu, malaika wa Mungu atembee nao kokote waendako mpaka wafike Kanaani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akawapa utaratibu, anasema hivi: ninamtuma malaika aende na ninyi. Jilindeni sasa, msimkasirishe. Bwana asifiwe. Katika kuilinda imani yetu, tujilinde sana tusimkosee Mungu. Mambo mengine unaweza ukajiepusha nayo yakaja tu, kwa sababu tupo duniani. Lakini ili ushinde, jilinde, usimkosee Mungu. Ukikosana na Mungu umeharibu kila kitu. Lakini ukilinda imani yako kwa Mungu, hautababaishwa na chochote. Anasema kama mkisikiliza sauti yake na ninayonena, mimi nitakuwa adui wa adui zenu, nitakuwa mtesi wa watesi wenu. Na anaeleza kwamba malaika wa Bwana atawatangulia awafikishe mpaka walipo adui zenu, na hamtapigana wenyewe, ila nitapigana mimi mwenyewe. Na anasema hata magonjwa nitawaondolea, hakuna mimba itakayoharibika, hakuna mtu atakayekuwa tasa. Licha ya hayo yote, hesabu ya siku itatimia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiilinda imani hautaaibishwa na chochote. Nikushuhudie la mwisho, alafu tumshukuru Mungu. Wakati ninahamia pale mahali ninatumika Masumbwe, nilikuwa natumika jimbo mwanzoni la Kigoma Kaskazini, mji wa Kibondo, nikiwa natumika na askofu wangu alifariki, alikuwa anaitwa William Kitebente. Pale baada ya mzee yule kufariki, nikasikia moyoni kuhama. Na kilichosababisha mimi nihame kilikuwa kitu kimoja tu. Mimi moyoni mwangu nilijiwekeaga principle moja kwamba mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Sasa nikaangalia ule mji wa Kibondo. Tumeshirikiana na askofu wangu tukafungua makanisa 12 mpaka zikagawika section section, zikawa zikati kutoka 6 zikawa 9. Sasa wachungaji ni wengi, nikaona niende hilo jimbo, maana mji ule wa Masumbwe ulikuwa una makanisa ya TAG mawili tu. Sasa nikasema tunagandana wachungaji 70 na huko, wakati hapa kuna fursa, wacha nije hapa. Wewe kutua pale, kumbe wachungaji wenyeji hawataki nifungue hapo. Wakaniambia nenda vijijini.
Hapa mjini ni himaya, yani wamejitengenezea ule kingdom. Yani hata kanisa ni kanisa linaitwa kwa jina la mtu, kwa Katekela, kwa Mwaipopo, kwa nani. Sasa nikaanza kuwaza, nikamuuliza Mungu, wewe wataka niende wapi? Moyo wangu ukasikia amani kutumika hapo. Akaja mchungaji mmoja akaniambia hivi, unafungua kanisa Masumbwe, unaanzisha vita ambayo hautaiweza. Nikasema vita gani? Tuko wengi, na kama tuko wengi, angalia, kwa kuwa unaanzisha vita na mimi, utarudi Kigoma ukiwa ndani ya jeneza. Nikasema unasemaje baba? Akasema tena nasema hivi, utarudi nyumbani hata ndara huna. Nikasema umesema wewe, hajasema Mungu aliyeweka huduma hii ndani yangu. Nikafumba macho, nikaanzisha kanisa chini ya mwembe. Nikaanza kupiga pambio na mke wangu hapo. Nikaanza kuona wanakuja vijana zaidi ya 20, wana mapanga, fimbo, wanakuja kunichapa. Nikiwa nahubiri, katikati ya kuhubiri naona wanakuja na Bwana awabariki, na kusanya Biblia mbio. Nimeendelea sasa, nikapata hela, nikauza kiwanja, nikajenga kahema kwenye eneo hilo nililokodi. Nilipojenga tukapiga pambio, nikaweka mlango huku, nikaweka mlango wa mchungaji, halafu nikaweka na tundu hapa. Yaani wakija wananitega kule, wanajua nitapita hapa. Wawili watatu wanakuja hapa, wakati wanadhani nitatokezea hapa, namuita mke wangu, njoo njoo mama, njoo, simama hapa madhabahuni, endelea kuomba. Oh, haleluya haleluya haleluya, hadi kwenye shimo. Bwana, siku moja wakaenda kituo cha polisi, wakawaza kwamba huyu ili tumfukuze hapa tumtengenezee skendo. Wakaeleza kwamba huyu kijana ni jambazi, ana kikosi cha majambazi wanaiba dhahabu na ana silaha. Ndugu yangu, mimi sijui hili wala hili. Nikapata mwaliko wa kwenda kusimamia mazishi. Maana sisi wachungaji ambao hatujasimikwa, fahari yetu sisi ni mazishi tu. Nilipopewa kwenda kuzika, nikasema wao, hii ni garden chance. Nikaenda kuzika. Wakati napiga injili kule, watu wamefunguliwa, wako wanafurahi. Nikaona mtu mmoja akaja akasema, Pastor, naomba namba ya simu, kuna mgonjwa leo nataka uje umuombee saa 1 jioni. Sasa na mimi ndo kazi yangu, nikampa haraka haraka. Inafika saa 1 anapiga simu, Pastor Katekela, njoo hapa kona ya Rugunga, tumekusubiri, panda pikipiki tutalipa. Nikapanda. Nafika hapo nakuta wanaume watatu wamevaa sare ya jeshi la wananchi, wamevaa na zile t-shirt zile za kijeshi, wamevaa nani zile vile vitu vya kufunika uso na miwani nyeusi. Yaani sijashuka, boda boda alikula kofi mpaka chini, na mimi nikanyanyuliwa pale, pigwa chini. Najaribu kuinuka, niko Yesu wangu, Yesu wangu, nilishafungwa kitambaa cheusi. Wakaninyanyua, tupa ndani ya gari, gari ikawashwa, safari. Tunaenda wapi? Sipajui. Nakuja kufunguliwa macho, ni polini kabisa, msituni, kuna kanyumba kamoja tu kadogo. Nikaingizwa ndani ya hako kanyumba, nikaambiwa chini ya ulinzi, kaa chini. Nikakaa, sijui hiki wala hiki. Zililetwa ndoo za maji kama 30, nikamwagiwa maji ya baridi. Sijakaa sawa, zikaletwa silaha za kila aina, fimbo nyingi, nikaanza kutandikwa, piga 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 piga. Nauliza nafia nini? Wananiambia onyesha silaha.
Onyesha kikosi chako kiko wapi. Kikosi gani? Unajifanya hujui kazi yako, utasema. Kuanzia saa 2 napigwa mpaka saa 8 usiku. Inafika hatua sasa najua hapa nakufa. Yaani kumbe mtu anayekufa huwaga anajua. Yaani nimepigwa mwili wenyewe tu ukawa unaniambia hapa unakufa. Nakumbuka niliwaambia wale jamaa wanaonipiga neno moja, nikasema nyinyi kama mnajua ni jambazi, mimi sio jambazi ila ni mchungaji. Basi wacha niwaambie ukweli, bunduki yangu ni Biblia, kikosi changu ni wachungaji, uwanja wangu wa kazi ni kanisani, adui yangu ni shetani. Wakaacha kunipiga, wakaniacha peke yangu, wakaenda nje. Dakika chache akaja mama mmoja ana simu kubwa la iPad. Akafika anaanza kuniambia, wewe ni nani? Nikasema mimi nilishajieleza, mimi ni Amieli Yaredi Katekela. Akaanza kunionyesha picha za watu kwenye hilo dude. Picha ya mtu wa kwanza, huyu namjua? Simjui. Huyu simjui. Huyu simjui. Picha 7 zote siwajui. Picha ya 8 ya kwangu. Sasa na huyu ni mimi. Utasema wewe unawajua hawa. Nikamwambia naomba niangalie hiyo picha. Nilipoiangalia vizuri nikakumbuka hiyo tukio. Tulipigwa picha hiyo tukiwa wachungaji 4 na mama mmoja. Nikamwambia hii picha mmeikropu, tulikuwa wengi. Naomba ulete picha ambayo tulikuwa wote. Hapa tulikuwa 4 na nilikuwa nimemaliza kuhubiri. Wakasema sasa wewe unajielezaje? Nikajieleza mimi ni mchungaji Katekela kwetu Kigoma, hapa nimehamia kwa ajili ya Injili. Mnaniua tu ila Mungu atakuja kuwaambia mimi ni nani. Yule mama alilia mbele yangu. Akachukua simu, akaandika namba, akapiga. Sauti iliyopokea ninaifahamu, ni ya mchungaji mwenzangu. Na yeye akapokea, anaongea benzi kama la kwangu. Alo. Yule jamaa akasema, mzee, kazi uliyotuambia tumefanya, lakini wewe kumuona Mungu sahau. Mimi sasa nitajitetea nini? Wakaniambia, kijana, hebu nyosha mikono. Nikanyosha. Wakafunga pingu, wakanifunga kile kitambaa, wakaninyenyua. Siwezi kutembea tena mpaka kwenye gari lao. Safari nakuja kujikuta niko mlangoni hospitali. Wakaandika andika maelezo pale, wakaniweka wodini, nikakaa wiki 2 natibiwa. Baada ya hapo nikaitwa polisi, nikapewa kakaratasi kadogo, nikaambiwa mtu atakaye kuhoji chochote muonyeshe hii karatasi. Nikaanza kuuliza ni kitu gani? Wakaja wawili wakaniuliza, kuna watu unawachukia? Nikasema mimi sina adui. Kuna watu wanakuchukia? Nikasema huwezi pendwa na watu wote. Wakasema wewe ulikuja humu kuchunga hili kanisa, nani alikutuma? Nikasema Yesu ndio alinituma. Mtumikie huyo Yesu wako, ila usiangalie watu. Nikajua hii issue imeanzia ndani. Nikasema hapa dawa. Wachungaji wenzangu wakaanza kunishauri, hama wewe utakufa, kimbia. Nikasema askari hakimbii kambi, tafia hapa. Matokeo yake saa hizi nina miaka 3, nina kanisa lina washirika 217. Na Jafet ni mchungaji wangu msaidizi pale. Bwana asifiwe sana. Kama nisingeilinda hiyo imani, ningepakimbia. Na hata hivi yamkini na wokovu ningeacha. Lakini Mungu alinishika mpaka leo, ndo kwanza moto unawaka. Bwana asifiwe. Wacha nikutie moyo. Hata kama wanadamu wanakuonaje, yeye Mungu anakuona ni mtumishi wake. Ameweka muhuri, wewe una chapa ya Kristo. Hata kama watu wanakudharau vipi, Kujidharau wewe. Jitahidi kujionyesha wewe ni mtumishi wa Mungu. Iwe kwenye kwaya, mtumikie Mungu hapo. Iwe kwenye injili, mtumikie Mungu hapo. Iwe kanisani, hata kama unafagia, fagia, fagia ukijua thawabu yako ni na Bwana Mungu wa mbinguni, na Mungu aliyekuokoa hata kutupa. Yeye aliyeianzisha imani ataitimiza kwetu. Ilinde na Mungu akubariki. Simama juu. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa, alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Alilipa kwa gharama ya msamaha dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Yesu alilipa kwa gharama ya mauti. Alilipa kwa gharama Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno hili umelituma katikati ya kusanyiko lako, na umesema nasi kwa habari ya kuilinda imani. Mtume Paulo alituasa akisema, tuvipige vita vilivyo vizuri kama yeye alivyovipiga akashinda, na akasema amewekewa taji ya haki ambayo wewe Bwana mhukumu wa haki utampa, na sio yeye peke yake, kwa kuwa ni pamoja na wale walioshinda, waliopenda kufunuliwa kwako. Ee Yesu, najua neno hili umenena na moyo wa mtu huyu, unayajua mapito magumu anayopitia, unajua watesi wanaoinuka juu ya imani yake, juu ya safari yake ya wokovu. Wengine watesi wameinua magonjwa, wameyafanya kuwa sababu ya yeye kukata tamaa. Wengine watesi wameinua vita kupitia hiyo ndoa, wengine kupitia hiyo kazi na uchumi, wengine wameinuka kupitia maisha yake, wanadhulumu kila kitu chake. E Bwana, wewe unao uwezo wa kupigana hata saa ya mwisho. Ninaachilia neema yako wewe Roho Mtakatifu, uliyeshindia watu wengine, uliyesaidia kanisa lako, wewe peke yako uliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwenye nguvu za mauti. Mungu, ukarejeshe furaha ya mtu huyu, ukapandishe thamani ya imani ya mama huyo, ukapandishe thamani ya imani ya baba huyo kwenye huduma yake, ukamwinue wewe kwenye kazi yake, ukamtetee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema nami nitamke neno kwa ajili ya mtu huyu. Ni kweli umeokoka ndio, lakini maadui wanakusakama sana. Ni kama lile neno alilosema Yesu kwa kinywa cha Yohana kwamba anapajua mahali ulipokaa kuna kiti cha enzi cha shetani, na sinagogi la shetani linasakama maisha yako. Unafika mahali huna amani na maisha, kila unachokifanya ni mateso. Adui wanakudhihaki, wanasema yuko wapi Mungu wako? Lakini wakati huu wakamuone Mungu wako sasa. Nguvu ya Mungu iko hapa, na Mungu anaijua tabu yako. Imani ile tuliyokabidhiwa hatutaitupa, maana Kristo Yesu yu hai. Nataka niombe na mtu huyu. Ukiwa uko hapa, hebu niombe upige hatua yako. Sogea hapa mbele za Bwana. Nataka nitamke neno kwa ajili yako, neno la ushindi. Ile imani inayotushindia, iliyotukomboa dhidi ya nguvu za mauti. Kuna mwingine unatumika kwa ugumu, huduma yako imesakamwa na mayuda wengi. Mayuda ni wengi, maneno ya laana ni mengi, yanashitaki haki zako. Adui anatangaza mwisho wako, adui anadhulumu haki zako. Lakini nataka nikwambie neno hili, aliyemtetea Paulo mikononi mwa adui hata kukutetea, hata maadamu umemkimbilia. Aliyetufia msalabani, kazi ya Yesu msalabani ilikuwa ni pamoja na kushughulika na hayo unayopitia, ilikuwa ni pamoja na kuondoa hayo majuto, ilikuwa ni kuondoa uwepo wa milango ya kuzimu kwenye haki zako zote na kurudisha imani yenye tumaini la uzima wa milele. Na hatutarudi nyuma, maana Kristo Yesu yu hai na uwepo wake sasa unaachiliwa ndani ya maisha yako. Roho Mtakatifu, asante. Naiona nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kuachilia uweza ndani yako, inaanza kuachilia uweza ndani yako, na historia yako itaanza kubadilika tangu sasa. Na kuanzia sasa badiliko litaanzia hapa, na litaanzia kwenye afya yako, litapata hata nyumbani kwako. Hautakataliwa tena, hautadharauliwa tena, maana Mungu anakuthamini kuliko vile shetani alivyokudharau. Weka mkono wako kifuani, tamka maneno haya pamoja na mimi kwa imani, alafu kisha tutakuombea. Sisi watumishi tutakuombea. Tamka maneno haya, sema: asante Bwana Yesu kwa kuwa ulikufa kwa ajili yangu. Ile damu uliyoimwaga msalabani ililipa hatia yangu, na ile kibambaza cha mateso shetani alichoweka mbele yangu wakati mimi sikujua, kwa damu yako Yesu, ndio maana ulisema imekwisha. Ile damu inanitakasa. Ee Yesu, ninapandisha imani yangu sasa, ninaikabidhi Roho Mtakatifu. Wewe ulisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ninatangaza rasmi, mimi ni mbarikiwa, na ile milango ya kuzimu inayotangaza kushindwa kwangu, inayosakama hatua zangu, inayoharibu imani yangu, haitanishinda tena. Kwa jina la Yesu ninasimama tena, ninasimama tena, ninasimama tena kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wewe endelea kumshukuru Mungu sasa. Naiona nguvu ya Mungu inashuka. Watumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili ya watu hawa. Tuiachilie hiyo nguvu ya Mungu sasa. Naiona uwepo wa Mungu sasa. Nauona nguvu ya Mungu, naiona inaachilia maradufu. Hatua mpya ya kuendelea naiona inaachiliwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Uzima ukaachiliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Neema ya urejesho, utukufu hadi utukufu, ukarejeshe furaha yako, ukarejeshe heshima yako, ukarejeshe afya yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pando lisilopandwa na Bwana lililoachiliwa na shetani ndani yako, ninaliagiza likuachie, ninaliagiza likuachie. Pando la magonjwa, pando la mateso, pando la vifungo, milango ya kuzimu, laana za ukoo, maagano ya kishetani, yaachie maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa vifungo vyote, vifungo vyote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kufunguliwa, damu ya Yesu ikakuweke salama, mamlaka ikarejeshwe tena, ushindi ukarejeshwe tena, heshima yako ikarejeshwe tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote vivunjike, kila hukumu ya adhabu, kila sababu ya kuonewa, kila sababu ya kuteseka ikayaachie maisha yako katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu ukayashughulikie maisha yako, ukayaponye maisha yako, ukatembee na maisha yako, utembee na familia yako, utembee kazini kwako, utembee kwenye ndoa yako, utembee kwenye pesa yako, biashara zako, uchumi wako, maisha yako, kwa jina la Yesu. Vifungo vikuachie, vifungo vikuachie, vifungo vikuachie, kuzimu ikuachie, mapepo yakuachie, mateso yakuachie, magonjwa yakuachie, magonjwa yakuachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Naiona nguvu ya Roho Mtakatifu sasa inaanza kutenda kazi. Nauona uwepo wa Roho Mtakatifu unaanza kuponya wagonjwa. Naiona nguvu inaponya sasa, nguvu inaanza kufungua sasa. Kwa jina la Yesu funguliwa, kwa jina la Yesu funguliwa, kwa jina la Yesu funguliwa, kwa jina la Yesu funguliwa. Kila haki yako iliyofichwa, iliyofichwa kuzimu, iliyofichwa na milango ya kuzimu, kwa jina la Yesu aliye hai ikarejeshwe tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utukufu ule uliofutika, utukufu uliohamishwa, utukufu uliozimishwa, kwa jina la Yesu Kristo ukarejeshwe tena kwa jina la Yesu Mwokozi. Damu ya Yesu, ushirika wa Roho Mtakatifu ukakae nawe tangu sasa, ukakae nawe tangu sasa. Haya mapepo yote, mapepo yote, majini yote, vifungo vyote, mateso yote, haya ni saa yako kuachia watu hawa, ni saa yako kuondoka, ni saa yako kuondoka. Toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu, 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 ukateketeze kila nguvu ya giza, ukateketeze kila roho ya kuzimu, ukateketeze kila agano la mapepo, ukateketeze kila kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea ushindi, pokea amani, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu tena, pokea mamlaka, rejesha Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana akasimame mbele yako. Bwana akaamue vita yako. Bwana akaamue vita yako. Bwana akaondoe adui zako.
Baba mkurugenzi pamoja na mhubiri na wageni wote ambao wamefika mahali hapa. Na pia tunashukuru kwa mchango ambao umetoa, na wana wa Asafu tayari wameshamaliza. Mchungaji huwa hatukai na hela, huwa zinakaa kwa wahasibu. Wana wa Asafu wameshamaliza, makofi kwao. Asante sana. Na ametufundisha imani, na nasema tu mara moja pale nilipofika mwaka jana tulisema kwamba itakapofika mwezi wa 12 tutakuwa kwenye jengo jipya. Ilikuwa tunasema kwa imani tu. Na hiyo imani ilimlazimisha Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa naongea na wazee wangu wa kanisa, tulikuwa na mapumziko kidogo, lakini nikamwambia mwezi wa 4 tutakuwa tumemaliza kisusi hiki na kisusi hiki mwezi wa 4. Na Mungu amewalazimisha wainjilisti wamefanya. Makofi jamani. Mimi niliwaambia na hata asubuhi nilikuwa naambia mkurugenzi sisi mwezi wa 4 tunamaliza kisusi hiki na kisusi hiki. Lakini wazee wa kanisa wanajua kiasi walichonacho. Lakini kwa muujiza huo Bwana ametenda. Imani inamlazimisha Mungu atende. Tunashukuru, mimi nimeichukua hiyo. Na unapokuja unaombewa, sasa huo unaenda kwa imani. Yaani uende kwa imani kwa Mungu. Sababu Biblia inasema kama ukimwendea Mungu kama huamini kwamba yupo inakuwa ni hasara. Lakini kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Baba mkurugenzi, kwa heshima yako na kuomba tu uje useme neno la mwisho na kutuombea tuweze kuondoka. Wageni wote tutabaki mara moja.
Amen. Nawashukuru sana kutupokea na nawashukuru pia wainjilisti wenzangu tuliongozana kuja pamoja. Nawashukuru NY TV kwa kuja kufanya coverage ya ibada ya leo. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba tusimame tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu uliye hai, utukuzwe sana kwa sababu unastahili sifa zetu. Vinywa vyetu Bwana na mioyo yetu havitoshi kukushukuru wewe kwa jinsi ulivyo, maana mambo unayotutendea ni makuu sana na ya ajabu. Tumekuona tangu tulipofika katika mji huu. Baba, umejitukuza na umetuheshimu. Kwa kweli tulikuwa tunajua ni kipindi cha mvua, lakini Baba umetupa nafasi ya kufanya shughuli zetu ambazo zinakuinua wewe na ukaisimamisha mvua. Tunakushukuru kwa sababu haya umeyafanya wewe kwa utukufu wako. Asante hata kwa ajili ya ibada ambayo tumekuwa nayo siku ya leo. Na kushukuru kwa ajili ya watu wako Baba yetu wa mbinguni ambao wameingia katika nyumba yako na kukuabudu, na uwepo wako ambao umeuruhusu kutembea katikati yetu, na ishara na miujiza na kuwafungua watu kutoka vifungo vya giza. Mungu wa haki, Baba yetu, tunapomaliza ibada hii tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako. Tunaiweka wiki inayoanza kwako. Tunakusihi neema yako iwe pamoja na watoto wako, walinde waingiapo na watokapo, watoto wetu waendapo mashuleni na kurejea. Bwana, wakalindwe na wewe, na wema wako ukawe pamoja na kanisa lako, na hata watu watakaokuwa wakisafiri kutokea mahali hapa kwa ajili ya kurejea makwao baada ya kumaliza shughuli hii ya maadhimisho, Bwana ukawatangulie. Barabara zetu zote ambazo watu wako watasafiria zikalindwe na kutunzwa na wewe. Malaika wako wa uzima wakawepo kuwatunza na kulinda vyombo watakavyosafiria. Baba yetu, tunakushukuru, ulibariki kanisa hili na mtumishi wako mchungaji pamoja na watumishi wote wanaotumika pamoja naye katika kanisa hili. Baraka yako ikawepo, ukalifanya kanisa hili Bwana kwa kanisa lenye nguvu linaloweza kufanya mambo makuu katika jumuiya hii na katika jamii hii ya watu wa Manyoni. Ukaonekane upande wa watu wako Bwana, ukawatendee mema na wote wakajua ya kwamba Mungu wao yuko upande wao.
Utukufu na heshima vikurudie. Tunapomaliza ibada hii, tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Amen.